Your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to the cross,
my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky.
Rudia tena maneno hayo kwa Bwana.
Lord, I lift your name on high.
Ndivyo nilivyo kwako Bwana. Hey. Wewe mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda. Haleluya. Wewe mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Oh, Bwana, nakupenda, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana. Wewe mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu.
Ulipotamani kuona aibu yetu, umetufunika kwa mavazi ya ngozi kama ulivyomfunika Adamu na Hawa. Mioyo yetu na inakusifu, roho zetu zinakuadhimisha, e Bwana. Jioni ya leo acha upende kusema na mioyo yetu, Mfalme. Tunajiweka wakfu tena mbele za uso wako, e Bwana. Ruhusu nguvu ya neno lako ikapate kupenya katikati yetu jioni ya leo. Nasi kwa mamlaka jina la Yesu tunazivunja roho zote za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, manguvu yote ya giza, maroho ya mauti na kuzimu, laana za kila namna, maroho yote ya uharibifu. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunang'oa mapando.
Siku wala oh, iyo rehema msamaha nalo ndipo aliponivu kwa Kalvari. Iyo rehema, rehema bure na neema, msamaha nao nilipe ndipo alipo Kalvari. Iyo rehema, rehema bure na neema, msamaha nao ndipo alipo nivu kando iyo rehema, rehema bure na neema, msamaha nao nilipe ndipo alipo nivukua kwa Kalvari.
Hebu piga tena makofi na vigelegele.
Hallelujah. We bless your name.
Amen, amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawashukuru sana ndugu zetu Praise and Worship Team kwa huduma hii takatifu ya kusifu na kuabudu, na nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana jioni hii ya leo, ninyi mlioko hapa na wale wanaotufuatia pote duniani kwa njia ya YouTube. Nina heshima kubwa kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana na Mungu wetu apate kutuhudumia jioni ya leo. Yeye ametulinda, ametuponya na magonjwa yote.
Yeye ni Bwana na sifa zote zina yeye. Hebu inua basi mkono wako ukimpigia tena makofi ya juu, makofi ya vigelegele na shangwe. Unastahili Mungu wetu, haleluya. Na jioni ya leo nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kabisa kuleta matangazo machache. Kwanza ni vitabu ambavyo vimeandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jesse Jonathan ambaye ni mnenaji wetu katika juma hili na juma lijalo bila shaka, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Kama nilivyosema, ni msomi wa theology ambaye pia amepata nafasi ya kuandika vitabu kadhaa, ni takribani vitabu 20, lakini hapa tuna nakala 8 ambazo zinapatikana. Naomba tu nisome kwa haraka haraka tena leo, najua kuna wengine ambao jana hawakuwepo. Namna ya kusikia sauti ya Mungu, kitabu kinachosema namna ya kusikia sauti ya Mungu. Alafu tuna Discipline in Prayer, alafu tuna kitabu kingine kinasema ushindi dhidi ya laana na majaribu, ushindi dhidi ya majaribu ya laana na namna ya kufungua mlango, funguo 8 za kuvunja laana zisababishazo majaribu, na unaweza kupata hicho kitabu pale mlango wa kanisa. Lakini kuna siri ya jina na damu ya Yesu Kristo, lakini pia kuna manabii wa ukweli na manabii wa uongo, alafu kuna jinsi ya kuishi maisha ya imani, alafu kuna madhabahu na thawabu zake, alafu kuna usimpe shetani nafasi. Vitabu hivi vitakuwa pale nje, pale kwenye mlango wa kanisa. Tafadhali unaweza ukapata nakala ya vitabu hivi pale nje. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe ambaye umeweza kufika jioni hii na kuabudu pamoja nasi. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji Jesse Jonathan ambaye nimemuomba wiki hizi mbili tuwe pamoja naye, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake, lakini pia kwa ajili ya somo ambalo anafundisha linalohusiana na namna ya kuisikia sauti ya Mungu, na ni muhimu sana. Na jana tu ameanza, lakini nimepokea ushuhuda kutoka Uingereza. Pale UK kuna washarika wetu ambao wanatusikia na ametoa ushuhuda, na unajua ushuhuda unajenga, na huyu dada amenitumia direct kwenye simu yangu, na niliposikia ushuhuda huu ndio nikaelewa sasa tunapozungumza namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ikawa ni case study, kama shamba darasa. Waswahili wanasema shamba darasa, lakini tunazungumza lugha ya kitaaluma ya kitheology, ni case study, namna ambavyo ukifundishwa jambo unaweza usielewe elewe, lakini ukapata case study unaweza ukaelewa. Nafikiri for the first time washarika wetu walioko mbali mataifa mbalimbali duniani, huyu dada wa Uingereza au mama kutoka Uingereza anapata nafasi ya kutoa ushuhuda. Na mimi nikasema kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, ngoja niuweke ushuhuda huu hewani ili uweze kusikia namna ambavyo tunasema jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Wangapi wangependa kusikia hapa? Angalau msikie shuhuda ya washarika wenzenu. Na mnaweza mkafikiri tunapohubiri hapa na kufundisha tunaongea na watu hapa. No, tunaongea na dunia nzima. Na wakati mwingine masaa yanatofautiana na wanatumia gharama wakati mwingine wa kuamka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, walioko Italia, walioko Australia, walioko Uingereza, ambao masaa yanatofautiana Marekani, lakini wanatufuatilia katika ibada hii. Bwana asifiwe. Lakini pia tutaomba na wale wenzetu wengine wakiwa na testimony watutumie kwa njia hii, kama ambavyo huyu dada amekuwa na testimony ambayo ni case study. Hii inatoka Uingereza. Naomba unisikilize tu.
Yesu asifiwe mtumishi.
I'm sorry. Mimi sio mtaalamu sana wa teknolojia, lakini nitajitahidi. Bwana asifiwe. Nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba unaweza kuipata live hapa kwenye simu yangu.
Mtumishi, ninataka tu kuungana na huyu mtumishi Jesse kuhusu neno lake alilolisema. Yani nimeona kama amenisema mimi, kwa sababu ili neno la kuhusu sauti ya Mungu.
Ninataka tu kushuhudia kwamba Ijumaa na mimi nilipata hiyo sauti ya Mungu nikiwa kazini, ninafanya kazi kwenye hospitali moja sasa hapa Uingereza. Sasa wakati ule ninafanya shughuli zangu kazini, kwanza nilipatwa na hofu kubwa sana, kubwa sana mtumishi, ambayo sijawahi kupata hofu kama ile. Nikasema sijui nirudi nyumbani, niombe kurudi nyumbani, kazi za kufanya hospitalini, then unakuwa na hofu, unakuwa na nini, sijui ukafanya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo baadaye pale nikasema hebu niingie, niende mahali ambapo hamna mtu hata nisali kidogo. Kwa hiyo nikaenda mahali nikasogea, nikaanza kuomba. Then nikajikuta ninaenda kufanya kazi nyingine, ambapo pale nilipoenda hapakuwa na mtu yoyote, lakini nikajikuta sauti inaniambia piga simu nyumbani, waambie watoto waende bafuni na wazime mishumaa. Ikaniambia mara ya kwanza, ikaniambia mara ya pili, na bado tu nikaona ni kitu gani hiki? Ni hiyo anayosema kwamba sauti ya Mungu sometimes unaisikia kama ya kijingajinga hivi. Kweli ninamshuhudia Mungu, ikarudia tena, ikarudia tena, nikakuta napata hofu kwa sababu sikufanya kile kitu. Nikasema hebu ngoja niende kwa mwenzangu mmoja ni nesi, nikamwambie. Lakini nikafika pale nikakuta nimesimama tu na sikumwambia tena kwamba mbona napata hofu namna hii, mbona nasikia sauti inaniambia hivi. Basi nikarudi tena pale nilipokuwa napata ile sauti. Nimefika tu pale naona mtoto wangu ananipigia simu, ananiambia mama, ungepata kilio kikubwa sana ambacho nafikiri kingekutesa kwenye maisha yako. Nikamwambia nini mwanangu? Akaniambia mama, kwa sababu nani taa ya bafuni ilikuwa imepasuka, ya hizi nani taa ya nani balbu ilikuwa imepasuka. Kwa hiyo tukawa hatukuweka balbu nyingine hii jioni wakati naingia night. Kwa hiyo nikawa tumewasha mishumaa, lakini mimi nilimaliza nikauzima mshumaa. Mtoto wangu mwingine akawa ameingia akawa amesahau kuwasha kuzima ile mishumaa. Na nyumba za huku zote huwa zina hii smoke detector, lakini hii ya kwetu tunayokaa sasa hivi haina smoke detector wala haina fire alarm. Kwa hiyo mshumaa, kwa sababu hizi nyumba ni hatari sana, kwa sababu nyingi zimefomitiwa kwa kuwekwa mambao mbao na nini, unakuta ukiingia unakuta ni nyumba nzuri sana, lakini sio imara kama zile nyumba za nyumbani tunavyozijenga na matofali ya kuchoma au matofali haya ya blocks. Hizi hapa hata nani chini wanaweka hizi carpets, lakini ukizifungua chini kwenye hizi carpets walizoweka unakuta ni mimbao mbao tu imewekwa. Kwa hiyo ingekuwa rahisi sana kuungua na kuisha moja kwa moja kila kitu ndani. Kwa hiyo sasa wakati nimefanya vile, ndio mtoto wangu ananiambia mama, bafuni kumbe nilikuwa nimeenda kuoga nimesahau kuzima mshumaa, mshumaa umeisha mpaka umeanguka chini. Mtoto wangu sasa mwingine ambaye alikuwa amelala juu, kwa sababu nyumba zina juu na chini, alikuwa amelala juu naye akapata tu sauti namwambia nenda bafuni. Kufika bafu limeanza kuwaka moto. Ilikuwa ni hatari sana mtumishi, hata ningekutumia picha ungeona, ungeshangaa sana kwamba Mungu ananena na sisi kwa vitu tofauti sana, na hivi tunavyosikiliza sauti ya Mungu napo inatakiwa tuitii.
Bwana asifiwe. Mwisho, hebu tumpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Hii ni Uingereza inasema. Bwana asifiwe. Lakini huyu dada anasema baadaye mtoto wake alisikia tu akiwa amelala, akaamshwa na sauti. Hiyo sauti ilisema na mama yake kazini apige simu nyumbani awaambie watoto waende wakazime mishumaa bafuni. Akaona kama vile ni uenda wazimu, hakuweza kufanya. Lakini baadaye mtoto wake mwingine akiwa amelala, Mungu alimwamsha usingizini, akamwambia nenda kazime mishumaa bafuni. Aliposhuka, si kwamba anaenda bafuni kwa sababu ya kuoga, lakini sauti imesema naye. Aliposhuka anasema alikuta bafu lote limeshaenea maji, na akaanza kutumia mabomba ya maji yaliyoko pale na akaweza kuzima ule moto. Huyu mama anasema namna ambavyo Mungu amemuokoa na hatari ya moto, angeteketeza kila kitu kilichokuwa mle, na pengine hata huyu aliyekuwa amelala juu, moto ukishaanzia chini na wewe uko juu unashukaje? Bwana yeye angekufa mmoja. Na ndio maana Mungu aliamua kusema na yule aliyeko gorofani ashuke. Ujue Mungu wetu ni Mungu anayesema na mioyo yetu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo hii ni case study ya somo hili, namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Na mimi nataka niseme namna ambavyo unakuja kwenye ibada kila siku na namna ambavyo unasikia neno la Mungu katika madhabahu Lakini Mungu husema na nafsi zetu kwa njia ya mawazo ya ndani ya mioyo yetu. Na wakati mwingine unaweza ukasikia sauti ya Mungu ukaona kama unapata wenda wazimu. Si wenda wazimu. Bwana Mungu yuko kazini na nguvu ya Mungu itaonekana katika maisha yako. Ungeinua tena mkono wako na kumpigia Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Ama ninamshukuru sana huyu dada yetu kutoka Uingereza ambaye ameona umuhimu wa kutuma ushuhuda huu. Najua na wengine wote mataifa mbalimbali duniani namna ambavyo Mungu anawatendea. Ni rahisi tu kutuma ushuhuda wako na utaendelea kujenga kanisa, lakini pia tutaendelea kuwaombea. Huyu ni Mungu ambaye ameitendea hii familia. Hebu tumrudishie Mungu sifa aliyookoa na mauti na balaa na mkosi na mateso katika familia hii. Kwa unyenyekevu mkubwa sasa nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kumleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Jesse Jonathan kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Tena wanaobarikiwa wangepiga makofi mengi ya shangwe. Haleluya.
Haleluya. Ningesikia makofi na vigelegele. Wangapi wana furaha kuja jioni ya leo kwenye nyumba ya Bwana? Msalimie jirani yako, mwambie nimebarikiwa kukuona. Ninajua wewe ni mshindi. Wewe ni mtu ambaye unaelewa mwelekeo wapi unaelekea, na kwamba utafika salama katika jina la Yesu. Alafu mgeukie huyu wa pili, mwambie nitashangaa kama hutafika. Kwa sababu unapoanza kujifunza neno la Mungu, Mungu anachokifanya katika maisha yako anakupa mwelekeo. Kwa hiyo wewe uliyekaa hapa unaanza kupata mwelekeo. Ninataka nikutabirie kwamba kule unakoelekea utafika salama katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ni wakaribishe wale ambao wanatuangalia kutokea kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram au mahali pengine popote ambapo kwenye mitandao, kwa sababu tumejitahidi kuhakikisha kwamba tuna link kutokea YouTube na kwenye mitandao mingine. Kwa ni wakaribishe watu wote kabisa wanaweza kutuangalia. Inawezekana kwenye mtandao wote ulioko. Ninajua watu wa kwenye Facebook na kwenye YouTube wanatuangalia live, labda na sehemu nyingine watakuwa wanatuangalia hata kwa picha au sehemu nyingine yoyote, labda kwa maneno. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanawakaribisha wale ambao wanatuangalia na kutusikia katika ulimwengu wote? Mngesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jioni leo ninaendelea na somo ambalo nilianza jana, lakini sio kimsingi. Jana nilikuwa nakwambia kile ambacho Mungu aliweka katika moyo wangu, ambacho ninaamini kwamba kwa namna moja au nyingine kitakuwa kinafanana kwa sehemu kubwa au kwa sehemu fulani na kile ambacho Mungu aliweka kwa mtumishi wa Mungu Mtume Barnaba au Mchungaji Eliona Kimara. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini tunajifunza? Nilisema jana kwa nini tunajifunza habari ya neno la kinabii, kwa sababu unapopata kujua Mungu anasema nini, uwe na uhakika kila alichosema kitatimia. Watu wengi hawafahamu kwamba Mungu akisema anamaanisha anachosema, na anachosema anakuwa amemaanisha. Ana nguvu. Na Biblia inatuambia ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Andiko la Mungu linatuambia amekuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu akisema kitu kwenye maisha yako, uwe na uhakika kitatokea katika jina la Yesu. Na ndio maana mimi na wewe hatupaswi kuegemeza maisha yetu kwenye maneno maneno. Sasa maneno maneno hayawezi kutupeleka mahali popote. Lakini unapoegemeza au kuyategemeza maisha yako kwenye kile kitu ambacho Mungu amesema, uwe na uhakika kwamba maisha yako yatakuwa ya tofauti katika jina la Yesu. Hebu fungua pamoja nami kitabu kile cha Joshua. Nataka nikusomee hii story wakati ambapo ninaendelea kukuonyesha kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Joshua mlango wa 9, nitakusomea mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Biblia inasema, kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordan, hapo penye nchi ya vilima na katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanon, yani Huyo Muhiti, hawa ni yale mataifa, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Muhivi, Myebusi. Waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Joshua na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Gibeoni, emsema wenyeji wa Gibeoni, wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wale watu wa Hai au Heai, wao wakatenda kwa hila. Emsema wakatenda kwa hila. Neno hila manake walijaribu kutumia picha ambayo sio halisi. Wanajifanya kwamba ni wazuri lakini sio wazuri. Hem, tuone ni nini ambacho walifanya kwa hila. Nao wakaenda, huu ni mstari wa 4, nao wakaenda na kujifanya, yani hao wa Gibeoni, kama ndio wajumbe. Kwa hiyo wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao, sema magunia makuukuu, alafu na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka raruka, emsema vikuukuu na vilivyoraruka raruka. Alafu anasema na kutiwa viraka. Alafu mstari wa 5, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao. Kwa hiyo mavazi na mavazi makuukuu waliokuwa wamevaa, emsema mavazi makuukuu na viatu vilivyotoboka. Na Biblia inasema tena na tena, mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata malangoni kwa Gilgal, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano nasi. Basi watu wa Israeli wakamwambia hao wa hivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano na nyinyi? Yaani Yoshua anawauliza wale watu wa Gibeoni. Nao wakamwambia, mstari wa 8, Yoshua, sisi ni watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni wakina nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako. Naona wanavyo triki, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori, kwa maana ya Yeriko na Hai, waliokuwa wafalme wa Heshbon na Ogu, mfalme wa Bashani aliyekuwa wa Sharothi. Mstari wa 11, kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu, basi sasa fanyeni agano nasi. Mstari wa 12, unaona huu mkate wetu tuliutwaa ukiwa moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu, lakini sasa tazama umekauka na kuingia koga. Hiyo ila namba 1 wakamuonyesha. Mstari wa 13, na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa vipya sana, sasa tazama vimeraruka raruka, na haya mavazi yetu na hivi viatu vyetu vimekuwa vikuukuu, maana vimetoboka toboka kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Mstari wa 14 ambao uliacha alama kubwa kwenye maisha yangu. Basi hao, yani kina Joshua, wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Bwana, niombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, na ninajua kwamba kuna watu ambao Mungu utasema nao, sio tu sisi tulioko hapa, lakini na watu wanaotoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninakurudishia sifa, utukufu na heshima, nami ninaamini ya kwamba kuna kitu utafanya kwenye maisha ya watoto wako ambacho kitadhihirisha kwamba wewe Mungu umenituma kwa ajili ya maisha yao. Pokea sifa na utukufu kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ninakuabudu, ninakuheshimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Wangapi wanafurahi hao? Wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya.
Nianze kumshukuru yule mama kama ambavyo mtumishi wa Mungu Pastor au Reverend Dr. Eliona Kimaro alivyoweza kushukuru kwa yule mama wa Uingereza ambaye ametupa story ambayo imemtokea hii majuzi, ambapo angepoteza familia yake na angepoteza mali zake kwa sababu ya kile kitendo tu cha pengine asingeomba. Maana unajua huyu mama alijificha kidogo akaenda kuomba, lakini kama pengine asingetaja hata hayo maombi mafupi aliyoyaomba, na huenda kungetokea kitu cha ajabu sana. Lakini Mungu anampenda yule mama, na hii inadhihirisha kwamba Mungu anatupenda. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa sababu anatupenda. Haleluya. Tuna Mungu wa ajabu sana. Ndio maana Mungu wetu ni tofauti na miungu mingine. Kwa kitabu kile cha Zaburi ya 115, angalia Zaburi ya 115 kuonyeshe mstari wa 4. Angalia mstari wa 4 kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 115, utaona kwamba maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu wetu ni tofauti na sanamu. Angalia mstari wa 15 mstari wa 4, Zaburi 115 mstari wa 4 anasema hivi: sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Bwana asifiwe sana. Mikono lakini zina mikono lakini haizishiki, miguu lakini haziendi, wala hazioni, hazitoi sauti kwa koo zake. Hizi ni sanamu. Kuna watu wanaabudu sanamu ambazo zina macho lakini hayaoni, zina mikono lakini haifanyi kazi, zina masikio lakini hayasikii. Mungu wetu ni tofauti na sanamu. Mungu wetu anaongea. Mungu wetu ukiweza kujua namna ya kuongea na yeye, utasikia anaongea, utasikia anakushauri, utasikia anakuongoza na anakuambia maisha yako yanaanza kuwa na value, yanaanza kuwa na thamani. Wangapi wangetamani maisha yenye thamani? Bwana asifiwe sana. Na kwa nini tunajifunza somo hili? Nilisema Mungu aliniambia ya kwamba mwaka huu anataka kutuweka juu ya kilele cha mlima. Ndivyo Mungu aliniambia tarehe 3 nafikiri kwa mwezi wa 12. Akaniambia I will set you above and on top of the mountain. Mungu atatuweka juu ya kilele cha mlima. Kilele cha mlima maana yake ni nini? Ukikumbuka hapa hajasema chini ya mabonde, kwa sababu kwenye Zaburi ya 95 Biblia inatuambia anamiliki pia na mabonde. Mstari wa 3 na 4 anamiliki mabonde, lakini pia anamiliki vilele vya mlima. Angeweza kutuweka mabondeni, ingekuwa inamaanisha kitu kingine, lakini ameamua mwaka huu atuweke pale juu ya kilele cha mlima. Sema haleluya. Lakini kama hiyo haitoshi, tunapozungumza habari ya kilele cha mlima tunazungumza habari ya influence. Manake ni kwamba kuna namna Mungu anaenda kutufanya tuweze kuwa supplier na tuweze kutoa service. Mungu aweze kutusaidia tuweze kutoa huduma sio tu kwa maisha yetu, lakini atubariki kwa namna ambayo tunaweza kuzisambaza hizi baraka kwa watu wengine. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kwenye kilele cha mlima huwa ndio kinasababisha, kadiri mlima unavyozidi kuwa mrefu ndio unazidi kuathiri mazingira yale, kwa maana ya mvua, kwa maana ya uoto wa asili unaozunguka lile eneo. Sasa Mungu anapotuweka pale juu, uwe na uhakika kuna namna anaposema anatuweka pale juu, kuna namna Mungu anataka kwamba baraka za kimungu ziwe nyingi ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kuzisambaza kwa watu mbalimbali ambao wanatuzunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba pia kuna namna ambayo pengine ulikuwa hauna heshima, pengine hakuna mtu alikuwa anakuthamini kwenye maisha yako, pengine mtu alikuwa akikuangalia anakudharau, lakini mwaka huu kuna kitu Mungu atakufanyia cha ajabu sana ambacho kitakuleta kwenye kiwango ambacho wale watu waliokuwa wanakudharau hawatakudharau tena katika jina la Yesu. Oh, wale wenye imani wangempigia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia utaona watu wote waliopelekwa kwenye mlima walikutana na Mungu na Mungu alibadilisha maisha yao. Maandiko yanatuambia mojawapo ni Ibrahim. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 22 alipopelekwa mlimani alikutana na Mungu alipokuwa anataka kumtoa Isaka.
Baadaye akaamua kubatiza ule mlima ya kwamba katika mlima huu haja inapatikana. Mungu anaposema ninakupeleka pale juu ya mlima, uwe na uhakika miaka mingine pengine maombi yako inaweza kuwa yalikuwa hayajibiwi inavyotakikana. Mwaka huu yale maombi ambayo tutayaomba, nafikiri labda wiki ijayo, kila ombi tutakaloliomba au umekwisha liomba, Mungu ni hatani kutangazie kwamba atalijibu katika jina la Yesu. Oh, ungepiga makofi, maana hatumpigii mwanasiasa, tunampigia Bwana Yesu ambaye ameumba mbingu na nchi. Oh, ungepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo utaona kwamba huu sio mwaka kama mwaka jana. Lazima tuwe na mawazo ambayo asubuhi nimeanza kufundisha juu ya tumaini, na kesho labda nitaendelea faida za tumaini, na baadaye tutaanza kuona nini ya kufanya. Ili Ijumaa tufanye kwa asubuhi, tutakuwa tunafanya maombi ya kufufua mambo yaliyokufa. Siku hii nitakwambia nini ambacho tutakifanya kwenye maombi ya jioni, kwa sababu maombi ya jioni nataka kwa Ijumaa tutafanya maombi kwa ajili ya mipango yetu. Kuna watu wanao mipango mbalimbali kwenye maisha yao. Una mipango mbalimbali, una maono mbalimbali. Siku ya Ijumaa tutafanya maombi mazito kwa ajili ya mipango. Asubuhi yake Ijumaa tutakuwa tunaomba kwa ajili ya kufufua mambo mbalimbali yaliyokuwa yamekufa. Sema haleluya. Kwa hiyo jiandae, kama unaweza kuandika mahitaji yako kwenye karatasi yako au kwenye daftari yako au kwenye notebook yako, maombi ambayo unaweza kuenda kuyaweka mahali pa sehemu ambayo ni ya kificho, ili kila mara baada ya miezi mitatu unaangalia jinsi ambavyo Bwana amejibu. Na mimi nakwambia kuja kufika Disemba, maombi yako yote yatakuwa yamejibiwa katika jina la Yesu. Oh, ungepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Omba maombi mbalimbali. Unaweza omba maombi yale ambayo unaona ni kama wengine wanasema ni kidogo, unaweza kuomba yale maombi makubwa. Huwezi jua, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anajibu maombi. Wangapi wanaamini Mungu anajibu maombi? Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Sema haleluya. Kwa hiyo utaona ninapofundisha somo la namna kusikia sauti ya Mungu, ninataka ujue namna gani utaishi pale juu. How to live on top, kwa sababu tusiwe na mawazo ya kule bondeni. Kumbuka Mungu anaposema nitakuweka pale juu ya kilele cha mlima, maana yake wewe sasa kuna namna vikwazo vilikuwa vinakuzuia. Kuna quarrels, kuna vipingamizi mbalimbali, vizingiti. Wakati ulipokuwa unajaribu kupanda mlima vilikuwa vinakuzuia. Sasa Mungu anaenda kukupa divine elevation, anaenda kukupandisha pale juu. Maana yake kuna vikwazo vingine hutaviona tena katika jina la Yesu. Oh, kama Mungu anguaishevyo, pengine sasa hivi bado uko kwenye usingizi, pengine labda umekata tamaa, pengine labda hauna matumaini, lakini ninakwambia ninamjua Mungu wangu, yatatimia hivyo hivyo kama alivyosema katika jina la Yesu. Oh, ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema haleluya. Mwaka jana Mungu aliniambia kwamba utakuwa ni mwaka wa maendeleo na mambo makubwa. Na nakwambia mwaka jana sisi wenyewe watu walikuwa wanalalamika, si hiki na hiki, si kuna nini, unajua mambo ya watu wanavyolalamika. Ingawa naambia wale waumini ninaowachunga, nikamwambia sisi hatuna haja ya kulalamika, acha sisi tumtegemee Jehova. Kwanza supplier wetu ni Mungu.